Na mtazamaji wa Trend TV, bwana Mange Kimambi ameamua atoe feedback ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa huko mitandaoni. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Diamond Platnumz alivyoenda kule Tarime na Zuchu wakati wana perform wakaimba ile mtasubiri sana na vitu vingine kama hivyo, alafu mwisho wa siku Diamond katika kuimba imba pale akachomeka jina la Mange Kimambi, wakina Mange Kimambi, mtasubiri sana na nini na vitu vingine kama hivyo. So kwa kifupi ni kwamba tunafahamu kwamba Mange amekuwa akiandama sana haya mahusiano ya bibie Zuhura na Diamond kwa muda mrefu. Yani Mange amekuwa akiwasema akidai na maovu na mabaya machafu yote ya Diamond, Mange amekuwa akiyaanika mtandaoni kabla hata ya Zuchu kuyajua nadhani. So ni kitu ambacho kimesababisha haya mahusiano yao yakawa yanateteleka kwa namna moja au nyingine, lakini at the end of the day tunaona kwamba amerudi stronger than ever. Umeona eh? Yaani wana mahaba kweli kweli sasa hivi hawa watu. Sasa ndio hivyo jukwaani bwana wakamdondoshia dongo kijembe Mange.
Jisumbua kukesha kina Mange.
Diamond huyo bwana. So baada ya Diamond bwana kutupa hicho kijembe kwenda kwa Mange Kimambi, Mange bwana akaja akajibu. Mange wala hakupoteza time, on the spot akapiga fatality na yeye upande wake akiwa anawajibu akidai kwamba we Diamond, we Diamond wa kunichamba mimi mtu mzima huogopi? Nasema hivi, chamba unavyotaka ila mimi niko na Bisandra na pamoja na Esma hapo uoi hapo. Na ukiona kwa na ukioa kwa ukaidi utaokota makopo na kuambia chezea laana za mama wewe. Dada anakupenda kama mimi. Dada kama mimi dada nakupenda kama mimi, ameandika hivyo Mange. Akaendelea kusema kwamba ukioa huyo Mpemba anayejikuna utoboi. Akaendelea kusema kwamba ukitaka nikubali kapo yenu unipe na mimi kiasi cha mapato ya Zuchu, hapo nitampenda. We mwenyewe uko na sababu ile, we mwenyewe uko naye sababu ya ile mikataba yake, alafu mimi ndo unataka kwamba nimpende bure bure? Hapana ise. Na mie pia unataka unipe pesa za ambazo Zuchu anaingiza tugawane, ndo nitamkubali, ndo nitakubali kapo yenu. Basi leo King'ang'a kajikuta kama Beyonce na Jay-Z. Ila wananchi mmenoti kwamba King'ang'a katoka kwenye kudai ndoa hadi kudai mimba. Chezea mama Dangote hadi mtu ka give up on ndoa, kaona bora tu atotoe tu kama wadada wengine, maana age inaenda, zaa tu uwe singomaza kwa kama wenzio. Ila da utani pembeni, labda nibadilike. Mtu mzima kachambwa na vijana sio poa, nimelia. Ameandika hivyo Mange Kimambi. Ukiwa kama mdau na kipi cha kuzungumza, weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.